Innal abda almu'mina idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, mja mu'min atakapokuwa akiwa katika kukatikiwa na dunia, dunia yake imekwisha, pumzi zake zimefika mwisho sasa, na anaelekea akhira sasa, yani zile pumzi za mwisho sasa, vuta za mwisho mwisho za taabu kabisa zahesabika, pengine zimebaki 10, 12, hizo hizo zikiisha basi. Sasa mja anapokuwa katika kukatikiwa na dunia na kuelekea akhira, nazala ilayhi malaikatu minas samaa, wanashuka kwake malaika kutoka mbinguni. Mja mu'min huyo, mja mu'min, bidhul wujuh, malaika hawa wanakuwa na nyuso nyeupe kabisa, kaanna wujuhahum ash-shams, kana kwamba nyuso zao ni jua kwa namna zinapotoa nuru. Maahum kafanun min akfani aljanna, wakiwa wamebeba sanda katika sanda za peponi, wamebeba kafan ya peponi. Malaika wanakuja, waliokuwepo pale hadhiri hawaoni, yule anayekufa ndio anawaona malaika wale. Wa hanut min hanuti aljanna, na manukato katika manukato ya peponi pia vile vile. Hatta yajlisu minhu madda albasar, wanakaa kwake yeye upeo wa macho yake, wanajazana pale. Thumma yaji'u malakul maut, kisha atakuja huyo malakul maut mwenyewe sasa. Kwa Waswahili wamempa jina, wamuita Israeli, malakul maut, malaika wa mauti, ambaye yeye anakuja kuchukua roho ile, alayhi salam. Atakuja atakaa kwenye upande wa kichwa chake. Yule malakul maut akija anakaa upande wa kichwani huko, kisha anasema ayatuha nafsu tayyiba, kwa sababu huyu ni mu'min. Ewe nafsi nzuri, wewe roho safi kabisa, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, toka kwenda kwenye msamaha wa Allah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ataiamrisha roho yake itoke, toka taratibu. Fatasilu fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fihi siqa au min fi siqa. Roho ile itachirizika, itatoka hali ya kuwa inachirizika, kwa sababu hatujui hakika roho ni nini, lakini ile roho itakuwa inamwagika, inachirizika kwake yeye kama inavyomwagika tone kutoka kwenye mdomo wa chombo. Tip, roho inatoka hiyo inachirizika. Fayakhudhuha, kisha ataichukua ile malakul maut. Fa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ain hatta ya'khudhuha. Malakul maut akishaichukua tu hawataiacha wale malaika wengine waliokuja wale wazuri, hawataiacha katika mikono yake, bali wataichukua kwa haraka kabisa. Fayajaluha fi dhalika alkafan, kisha wataitia katika ile sanda waliokuja nayo. Wa min dhalika alhanut, na katika manukato yale. Wayakhruju minha kaatyabi nafhati miskin wujidat ala wajhi al-ard, kisha wataondoka nayo au itatoka katika roho hiyo sasa harufu nzuri haijawahi kupatikana katika wajihi wa ardhi. Hakuna harufu nzuri kama hiyo, itakuwa inatoka harufu ile. Kisha anasema fayasaduna biha, watapanda nayo. Sasa malaika wanakimbia wanakwenda nayo juu. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaika illa qalu ma hadha ar-ruhu at-tayyib, hawatapita nayo kwenye kundi lolote katika malaika isipokuwa malaika wale watakuwa wanauliza, ni roho ya nani hii iliyo nzuri namna hii? Roho ina harufu nzuri, nani huyu? Fayaquluna fulan ibn fulan, watasema huyu ni fulani ibn fulan, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, watamtaja kwa jina lake nzuri kabisa ambalo watu walikuwa wakimuita nalo duniani, lile jina ambalo mwenyewe akiitwa hivyo anafurahi, watamtaja kwa jina hilo, huyu ni fulani bwana. Hatta yantahu biha ila as-samai dunya, watakwenda nayo mpaka watafika kwenye mbingu ya dunia. Fayastaftihuna la, watataka idhini kwa ajili yake, tufungulieni. Fayuftahu lahu, watafunguliwa. Fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila as-samai allati taliha, wataisindikiza roho hiyo katika kila mbingu, wale malaika wakubwa waliokurubishwa wale, kuisindikiza kuipeleka kwenye mbingu inayofuata. Kwa maana itakuwa kuna jopo la malaika sasa wanaisindikiza roho ile kwa heshima na taadhima. Hatta yantahi bihi ila as-samai as-sabi'a, mpaka wataifikisha kwenye mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Allah azza wa jalla, uktubu kitaba abdi fi illiyin, Muandikieni mja wangu huyu maandishi yake katika illiyin, huyu muandikieni katika illiyin. Wa aiduhu ila al-ard, na yeye mwenyewe mrudisheni kwenye ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, kwa sababu mimi kutokana na hiyo ardhi nimewaumba wao. Wa fiha uiduhum, na katika hiyo ardhi nitawarejesha wao. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi, katika ardhi hiyo nitawatoa wao kwa mara nyingine. Kwa mrudisheni. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, itarejeshwa roho yake kwenye kiwiliwili chake. Fayatihi malakani, kisha watamjia yeye malaika wawili. Akisharejeshwa pale kaburini sasa katika roho, katika mwili wake ule, malaika wawili watakuja. Fayujilisanihi, wakati watu washamzika sasa, habari roho ishafika mbinguni, imerejeshwa tena pale. Sasa malaika wamefika pale wawili, watamkalisha pale. Fayaqulani la, watamwambia yeye, watamuuliza man rabbuk? Fayaqulu rabbi Allah. Tajibu kwa wepesi tu, nani mola wako wewe? Atasema mola wangu mimi ni Allah. Fayaqulani lahu ma dinuk, watamuuliza yeye ni ipi dini yako? Fayaqulu dini alislam, atasema dini yangu mimi ni Uislamu. Fayaqulani lahu ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni mtu gani huyu ambaye alitumwa kwenu? Huyu aliyetumwa kwenu nyinyi ni nani? Fayaqulu huwa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, atasema yeye ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimemkubali kwamba ni mtume wa Allah. Ataulizwa wama ilmuka, umemjuaje huyo? Angalia tofauti hapa, utakuja sikiliza hili jawabu la huyu ambaye ni al-abdul mu'min. Ataulizwa kwa sababu sio kama ukisema tu kadha tayari, utaulizwa ulijuaje? Atajibu nini? Qara'tu kitab Allah, nimejua mimi kwa sababu nimekisoma kitabu cha Allah. Fa amantu bihi, nikakiamini. Wasaddaqtu, na nikasadikisha. Kwa hiyo ana ilmu juu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ilmu juu ya dini ya Allah, ana ilmu juu ya nini? Juu ya Mola wake. Amesoma kwenye kitabu cha Allah akajua hivyo. Sio kwamba alikaa mahali akasikia watu wasema barabarani. Hilo ni jibu la mtu munafiki kafir, utasikia jibu lake. Lakini mu'min atasema qara'tu kitab Allah. Wama ilmuk, ni ipi elimu yako, una ujuzi gani kwenye hilo? Qara'tu kitab Allah faamantu bihi wa saddaqtu, nimekisoma kitabu cha Allah nikakisadikisha na nikakiamini na nikakisadikisha. Fayunadi munadin fi samaa, atalingana mwenye kulingana kutoka mbinguni. Atasema nini? An sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni yeye kwa vitu kutoka peponi, muandalieni hapo mazingira yake na vitu vyote vile kutoka peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mvisheni mavazi kutoka peponi, nguo atakazozivaa hapo ni za peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango wa kuiona pepo, awe akitazama aona peponi. Fayatihi min rauhiha wa tibiha, itakuwa sasa inamjia harufu yake, ule upepo wake. Rauhi kwa maana nasimu, breeze, ile harufu, upepo mwanana unamjia kutoka peponi. Wa tibiha, na manukato yake, anapata harufu. Wewe wakawa ataka upepo baharini hapo, sasa kuna upepo kutoka katika aljanna. Fayatihi min rauhiha wa tibiha, itakuwa inamjia yeye harufu ile, ule upepo wake, ile nasimu yake, breeze yake, upepo ule mwanana na harufu yake. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basari, na atakunjuliwa yeye katika kabri yake upeo wa jicho lake mapana kabisa. Wayatihi rajulun hasanul wajh, kisha atamjia mtu pale ambaye ana sura nzuri, hasanu thiyabi, ana nguo nzuri, tayyibu rihi, mwenye harufu nzuri kabisa. Fayaqul abshir billadhi yasurruk, yule mtu atamwambia furahi kupata lile ambalo linakufurahisha wewe, kuwa na furaha, kuwa na amani kwamba utapata jambo la kukufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio ile siku yako ambayo wewe ulikuwa unaahidiwa kila siku, unaambiwa kuna hivi kuna hivi, leo hii. Fayaqulu lahu man anta, atasema wewe ni nani wewe? Fawajhuka alwajhu yaji'u bil khair, uso wako ni uso wa mtu anayekuja kwa kheri, wewe ni nani wewe?
Al-abdul mu'min atamuuliza yule, fayaqulu ana amaluka salih, atamwambia mimi ndio amali yako njema. Fayaqulu, yule mja mu'min atasema rabbi aqimi saa, e Mola wangu kisimamishe kiyama, hata arjia ila ahli wa mali, ili nirudi kwa ahli zangu na mali yangu. Kiyama kisimame. Kuna kheri namna hii? Kwa ufupi ni kwamba mtu akifa hali ya kuwa yeye ni mu'min, akifa tu pap, kama akiwa yeye ni mu'min akasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna mtu yoyote mwenye utajiri na ufalme na raha na afya hapa duniani anayeshinda hali yake yeye, kwa maana yeye atakuwa katika hali kubwa zaidi na fahari kubwa zaidi na raha kubwa zaidi, hata kama watu hukuwalia. Lakini ni al-imanu as-sadiq wal-amalu as-salih, al-abdu al-mu'min ndiye anayezungumziwa hapa. Sasa mtu angalie wafa vipi? Ndio ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hicho ndio kitu kikubwa cha kupigania, ufe katika Islam na imani ya kweli. Lakini kishakuwa mambo ya ovyo ovyo hivi ni shida na ni tabu kubwa sana. Kifo ni tatizo kubwa sana.